أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخفاتا ودون الجهر من القول بالعدو.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا هدى وموعظة وشفاء ما في الصدور. الحمد لله الذي نحمده سبحانه وتعالى على نعمة الظاهرة والباطنة، ونشكره إذ جعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. أما بعد، Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema biidhnillahi tabaraka wa taala, katika harakati zetu hizi za kuwafahamisha watu katika mambo mbalimbali na kuwaelekeza katika ibada iliyokuwa sahihi, wakaacha ile ibada ambayo shetani anawatia hofu ndani yake, kwa sababu hakuna ibada ambayo shetani atapenda kwamba isiwe na hofu, lazima ataitia hofu. Na ndio maana wale watu ambao wamekaa katika mizimu, wamedumu katika majini, wamedumu katika uchawi, basi shetani amewatia hofu, huwa akiwaambia kwamba msipofanya haya basi maisha yenu yatakuwa namna fulani, au labda kama utajiri wenu basi utafikia. Kwa hiyo anawaambia kwamba ukifanya jambo hilo basi itakuwa kadhaa. Ina maana hata kama mtu alikuwa na mali au alikuwa na watoto, basi anaweza kumwambia watoto wako watoe, na usipowatoa watoto basi utapata mtihani kadhaa. Kwa hiyo na ule mtihani ambao unaupata basi ni hofu amekutia yule shetani. Kwa hiyo wewe unatakiwa usimtii, bali umwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua na mambo mbalimbali ya kujua kwamba njia uliyopita ni njia na ni ngome. Sasa kuna ngome ambazo wanadamu watakiwa wazijue, ngome za kujikinga na yale matatizo na ile mitihani ambayo shetani au mchawi atakutia hofu. Lakini wengi tunakwenda katika ngome ambazo si za sahihi. Watu wengi wameingia katika mambo ya shirki na mitihani mengine mengine. Lakini leo kuna jambo kubwa ambalo sasa hivi linatesa sana baadhi ya watu hasa ulimwenguni kwa ujumla na duniani, kwa mtu ambaye labda atakuwa labda ameolewa au ameoa, ambaye yupo katika ndoa. Kuna kitu kinaitwa rabtu. Rabtu, nikisema rabtu ni kifungo au kumfunga au kufanya kitu cha kuweza kumfanya mtu akafungika na kitu fulani. Lakini mara nyingi rabtu inatokea katika masuala ya ndoa. Kuna rabtu zingine zinatokea katika masuala ya maisha. Mtu anaweza akafungwa katika maisha, labda akawa hana kazi, hapati kazi, labda amesoma akaenda kuomba kazi, anakuwa na rabtu, lakini inategemea. Lakini leo zaidi nitakwenda katika rabtu ya zawaji wa zaujiha, yani baina ya mke na mume. Kuna rabtu aina sita ambazo hizi ni mbaya kabisa, ambazo leo nitazieleza. Na mtu atakapokuwa ana rabtu hizi, atakapokuwa ana vifungo hivi, basi lazima antafute, ili kuna dua maalum tumfanyie kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni rabtu kubwa na inakwenda kuharibu ndoa. Kama tunavyojua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahalla nikaha, amehalalisha ndoa. Na ndoa Mtume akasema an-nikahu sunnati faman ra'iba an sunnati falaysa minni, ndoa ni suna yangu, atakayekataa suna yangu basi hayuko pamoja na mimi. Kwa hiyo ina maana mwanamume anastahiki afanye sunna ya kuoa na mwanamke vile vile afanye sunna ya kuolewa. Na ndio maana Mtume akasema kwamba ndoa inaleta kheri, ndoa inaondoa shahawa, ndoa inaondoa vitu vingi kabisa. Lakini je, mtu labda umetafuta pesa zako, umetafuta mahari yako mwenyewe, umekwenda kuoa, lakini baada ya kuoa ukakutana na hii rabtu ndani ya ndoa. Na ndoa nyingi zimeparaganyika, ndoa nyingi watu wameachana, ndoa nyingi zimekuwa hazina maelewano kwa sababu ya hii rabtu. Kwa leo nitaielezea hii rabtu na sababu za kuwa rabtu inaumiza, na je inaumiza vipi katika ndoa. Hasa unaweza ukanisikiliza alafu ukajua jinsi gani ya kuweza kujitatua katika hii rabtu ambayo nakwenda kuelezea. Kwanza, taarifi rabtu, watu wajue nini rabtu. Rabtu huwa ibaratun an aqdi dhakari arrajuli an jima'i zawjatihi. Rabtu ni aina ya kumfunga mwanamme dhakari yake au kumfunga mwanaume. Kiswahili tunasema kwamba sehemu yake ya uume, tunaficha maneno, sehemu ya uume An jimai zawjatihi, wakati wa kufanya tendo la ndoa na mkewe. Rabtu maana yake huwa ibaratun an aqdi dhakari rajulin an jimaa zawjatihi. Rabtu ni kumfunga mwanamme asiweze kufanya tendo la ndoa na mkewe. Kuna watu wanaoa leo, lakini wakiingia katika chumba cha ndoa tendo la ndoa halipatikani. Yaani mwanamme anajitahidi, kala njugu, kala pweza, kala kisusi, kala kila aina, kila balaa kila kalitafuta katika sokoni huko, lakini akifika pale basi mambo, umeme unasema vijana umekatika. Yaani umeme unakatika kabisa, na mwenyewe anajishangaa, kwa nini umeme wangu ukakatika huu hafla? Utasema kuna wengine labda wana maradhi, labda wana kisukari, wana matatizo ya nguvu za kiume. Mimi sizungumzi huko kwa sababu huko sio sheria kuyazungumza mambo ya huko. Mimi nakwenda hapa hapa. Rabtu hii huwa ibaratun an dhakari rajulin, ni kufunga, yani kutumia uchawi wa kumfunga mwanamme an jimai zawjatihi, kumfunga mwanamme kutokana na mkewe, yani katika lile tendo la jimai pale wasiweze kulifanya. Yani mtu akiamua kwamba familia ile aitie mitihani, wawe wasifanye wasiwe wana maelewano, wawe na mtihani, basi jambo la kwanza anaweza akaleta rabtu hii ya katika kitanda. Na hakuna rabtu mbaya katika kitanda, sababu haiwezekani wewe umeoa vizuri kwa gharama, maholini wapi, umekwenda umefanya masherehe mbalimbali, umekwenda umefanya madua mbalimbali ili uoe, lakini unaoa kwa sababu unaepuka shahawa, unaoa kwa sababu ushakuwa, wanasema vijana, ushakuwa mgumu. Ushakuwa mgumu. Nikisema ushakuwa mgumu inajulikana kwamba wewe ushakuwa shata lishazidi katika mwili wako, ushakuwa mgumu. Kwa umeoa ili kunusuru sasa yale maisha ya ukapela au maisha ya ujane. Lakini ukifika ndani ya ndoa sasa unaweza kupata hiyo anjimai zaujatihi, ukaweza kuzuiwa na wachawi na majini na hasadi, ukashindwa kumzuia, yani kufanya tendo la jimai na yule mkeo. Au aqad rajul an jimaa an-nisa'i baladihi sababi rabtu, au vile vile anaweza kufungwa mwanamme asifanye jimai hata asipate hata mtu mmoja wa kumuoa. Yani akioa mji huu leo, kaoa Kizimkazi, kasema basi labda matatizo yale nimeyapata Kizimkazi tu nilivyooa. Akatoka Kizimkazi akaenda kaoa Uingereza. Anafika Uingereza nakuta hali ndio iko vile vile. Anatoka mji ule anakwenda katika Marekani kwenda kuoa, anakuta hali ile ile, mambo hayafanyi kazi. Anatoka zake Marekani anakwenda Ujerumani, anakuta hali ile ile. Anatoka Ujerumani anakwenda Omani kuoa, anakuta hali ile ile. Kwa sababu huyu anjamigi nisai amefungwa. Mwanamume anaweza kafungwa kwa wanawake wote. Yaani mtu anamkusudia sasa kwamba kila mwanamke anayekutana naye basi apatikane na hii rabtu, apatikane na hichi kifungo cha jimai, yani kifungo cha kuweza kutoshiriki tendo la ndoa katika hali mbalimbali. Sababu rabtu, tunakwenda kuiangalia sababu ya kifungo. Kwa nini watu wanafungwa kutumia hii rabtu au kutumia uchawi, au uchawi huwa rabtu unafungwa na aina gani za mtu kufungwa rabtu, anafungwa vipi? Anasema je, yamakin an yantaji rabtu bisababi masi ljinni linsan, sababu hasa ya kufungwa rabtu au sababu ya mtu kutupiwa huu uchawi wa kifungo katika tendo la jimai unasababishwa na masil insana liljinni, basi mtu anatupiwa jini. Ina maana kwamba jini ndiye anatakiwa afanye ile rabtu ya kuweza kumfunga huyu mwanadamu asiweze kufanya tendo la ndoa. Anafungwa huyu mwanadamu asiweze kufanya tendo la jimai, anamfunga katika hali mbalimbali. Au an tariqi sihr, au njia nyingine inakuwa ni njia ya tariqi sihri, njia ya uchawi. Yani kuna njia mbili, kuna njia moja sababu ni shetani, anaweza kuwa mtu ana jini, jini anaweza akakufunga mwanamume ukaingiwa na jini mahaba, jini wa kike, ikawa tena unavaa vidani, unatandika kanga kitandani kwako, unatandika asumini, usiku anakuja mwanamke unafanya naye tendo la ndoa. Kwa hiyo inawezekana vile ikatokea rabtu, yani wakati wa tendo la jimai na mkeo haswa pale wakati wa lile tendo, basi ukawa huwezi kushiriki lile tendo ambalo unaweza kulifanya. Lakini anasema au an tariqi sihri, au kuna njia nyingine ya uchawi. Sasa hii njia ya uchawi ndio inawaumiza sana watu ambao wapo katika ndoa kupitia mada hii, sababu haiwezekani wewe uoe alafu ulikuwa mzima, lakini kwa vile mtu hajataka wewe uoe au hajataka wewe umuoe mwanamke yule, kataka umuoe yeye. Hata wanawake wanafanya mambo haya, basi anaweza kuleta hii rabtu katika kukufanyia uadui huu mbalimbali, na akasababisha kwamba wewe usiweze kufanya tendo la ndoa na wala usiweze kupata mtoto, kwa sababu Huwezi kupata mtoto isipokuwa lazima ufanye tendo la jimai, tena kihalali na kisheria. Lakini sasa wewe umefanya sheria, lakini matokeo yake nguvu zako umekuwa huwezi kufanya lile tendo la ndoa. Fa in kana aljinni sari'i ashiqan, ikiwa ni jini yule ametumwa ashiki au jini mahaba, lilmar'ati, kwa mwanamke, au kanat aljinni sari'i ashiqan lirajuli, au ikiwa mwanamme ana jini ashiki wa kike, basi asema fa innal jinni al-ashiqi, basi huyu jini ashiqi yuaru ala al-insani al-masru'i, anaweza kusababisha vile vile akamwingia mtu asiweze kufanya hilo tendo la ndoa. Wayuhawilu bainahu wa baina itamata al-amaliyati al-jinsan, anaweza akaingia katika mwili akasababisha iamatu al-amaliyati al-insan, ule mwili wake ukabadilika katika jinsi ya kawaida, ukapata maradhi, akapata maradhi ambayo hajategemea katika kile kitanda. Yani kwa mfano amefika pale anataka kufanya kaanza vizuri, maanake kawaida unaanza vizuri, lakini ukifika sasa katika yale maeneo yenyewe, vijana wanasema maeneo yale ya maeneo husika yale, basi nakuwa habari zinaishia pale, huwezi kufika katika maeneo muhimu. Ukifika pale tena wewe unakuwa mtihani, huwezi kufanya kile kitendo katika hali ile ambayo unayo. Wayumakinu anna yahdatha rabtu, na hii rabtu li ahadi zawjaini ka'aridhu tabai, inaweza kuwafata sana hawa mke na mume, kwa sababu liaridhu taujaini, kwa sababu ikipigwa inaweza ikapigwa kwa namna ya kupigwa wote wawili, ina maana mwanamke na mwanamume. Katika hali hizo kwamba inakuja hiyo rabtu, inakuwa katika sababu ya hofu na mitihani ambayo ipo, inaweza kumwingia yule mwanadamu katika hali ya kawaida. Lakini kaifiyatu hudusu rabtu, lakini kuna rabtu nyingine inakuja katika njia, tutakuja kuziona njia hizi. Njia gani? Sasa tumetoka katika njia ya jini, tukatoka katika njia ya uchawi, tunakuja katika njia hizi nyingine sasa. Yuhdithu rabtu an tariqi kitabati talasim, inaweza kufungwa mtu akafungwa baina yeye na mkewe kutumia kitabatu talasim, kutumia talasim. Nikisema talasim, yanaweza kuandikwa majina yake, labda jina lake la mkewe na jina lake yeye, likachukuliwa jina lake na la mkewe, alafu likaenda katundikwa katika bahari au likatundikwa katika njia, labda kwa mfano njia panda, au likaenda likatundikwa katika maeneo labda kaburini, likaenda likawekwa katika maeneo tofauti, kwa sababu talasimu al-kufriya ni talasimu maalum ambayo kuna maneno huwa yanaandikwa, maneno mbalimbali ambayo yanaandikwa katika hali za kishirikina. Ina maana mtu anaweza kuandikwa jina lake na yeye na la mkewe ili wafungwe rabtu maalum. Inafungwa ile rabtu, alafu ile rabtu ikishakufungwa, kwa hiyo inasababishwa pale yule mwanamke yule mwanamme asiweze kufanya hilo tendo la jimai. Yaqumu biha sahir, anaisimamia hiyo rabtu mchawi, biaridhi idhrari rajuli au imraa, kwa ajili ya kumpiga yule mume au yule mke, ayuradda rabtu ahaduhuma wa kullihima, ili awafunge baina yao wasiweze kuwa na furaha katika maisha. Na ndio hili linalotakiwa katika masuala haya ya kifungo cha jimai kama leo nimeelezea, sababu lengo kwamba wasifanikiwe, wasiwe wana raha, na hakuna furaha ambayo inapatikana katika mambo kama haya, ikiwa kwamba yanatokea masuala kama haya katika ndoa, kwamba mke na mume unapotaka kukutana kuna tatizo linatokea au kuna mitihani mbalimbali, basi ndani furaha kidogo inaondokana. Lakini kwamba sio wenyewe, baadhi ya wakati inakuwa ni sihri au majini au chawi unasababisha katika ile hali mbalimbali. Lakini tukasema kuna rabtu aina sita ambazo hizi ni anwaa rabtul mar'a, ni aina sita ya vifungo kwa mwanamke. Hivi ni vifungo kwa mwanamke, aina sita vifungo ambavyo anapata mwanamke, lakini vile vile na mwanamume nitakuja kuelezea. Leo tunaanza na vifungo vya mwanamke vya kumfunga, yani watu ambao shirikina. Ukijua wewe una dalili hizi au una vifungo hivi, basi ujue una mitihani rabtu na unahitaji ufanyiwe dua ili Mwenyezi Mungu akujalie uondokane na mtihani ambao unao katika hali mbalimbali. Rabtun ta'udi, atauri, hii ni rabtu ta'uri inaitwa. Wa fi hadha an-nawi, hii rabtu ya kwanza min rabtu tadahhara albintu albukari kaannaha thabitu tamama. Hii ni rabtu ambayo inayompata yule binti ambaye ni bikra au binti ambaye hajawahi kufanya jimai. Basi rabtu hii anasema hata rubbama shaqqa dhawaji fi amriha, anakuwa anachukua umri mrefu mno katika kuipata ile harusi au kuipata ile ndoa. Yani mtu hajaolewa labda ana miaka 22 au miaka 23, lakini huchukua hata miaka 40 akawa kafungwa tu, watu wanaolewa kila siku Kama kwenye vile vikundi vya kuchangishana harusi, kashatoa michango mpaka ashasema basi mimi sitoi tena michango. Maana mimi mwenyewe natoa michango lakini mambo ovyo hayajakaa sawa. Nishatoa michango sana ya harusi, kaolewa leo jirani yangu, kesho kaolewa mtoto wa shoga yangu, kesho kaolewa shoga yangu mwenyewe, lakini yeye mwenyewe hajaolewa, amefanyiwa rabtu, amefungwa. Kumbe kuna mtu tukamfunga, shaka zawaji fi amriha, ameenda kushtaki kwa washirikina ili asiolewe mtu yule, na kweli anachukua miaka 40, miaka 30, na hata akija akipata ndoa basi kahangaika sana katika ibada zake, kahangaika sana katika dua, kahangaika sana katika kuomba ili Mwenyezi Mungu ndo amempa mume, baada ya kumpa mume ndo tena akapata hiyo ndoa, na still akapata mume, lakini umri ukawa ushapita wa ile ndoa, akawa tena hata kuzaa wakati mwingine inakuwa mayai yashaondoka, na mtu miaka 50 unakuja kupata mume tangu miaka 13, 14, bado wewe umefungwa tu katika uchawi mbalimbali. Na hii rabtu hii mbaya sana, sababu inakwenda mundu dahari, inakuwa rabtu kubwa. Hii ni rabtu ya aina ya kwanza, anapata mwanamke bikra ambaye anachukua muda mrefu katika kuolewa. Wa rabtu al-asdadi, na kuna rabtu inaitwa al-asdadi. Hii rabtu ya pili, wa fi hadha an-naw'i, hii rabtu ya pili, yash'uru adh-dhawaji 'inda jimaa zawjatihi bi anna dhalika shaddan yamanna min idkhali dhakaraha. Hii ni rabtu ambayo kwamba yule mwanamme au anapotaka kumfanya lile tendo la ndoa yule mwanamke au yule mkewe, bi anna hunalika shadda yamanna idkhali dhakarihi, basi unakuwa mtihani katika kuingiza yale maeneo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba watu wayaendee fi mahalla imra'atahu, katika ile mahali maalum, fala yastati dhawaji mujammi'a zawjatihi, basi mwanamke au mwanamme anakuwa hawezi kufanya kile kitendo cha jimai katika ile hali mbalimbali. Basi hii ni rabtu vile vile, hii ni rabtu ya aina mbili ya kichawi. Lakini aina ya tatu rabtul mani', inaitwa rabtul mani', wa fi hadha an-naw'i tamanna adh-dhawaji zawjiha. Rabtu ya tatu hii ni mtu kumtamani mume au mke, yani mfano labda anapokuwa mbali, labda unamtamani katika hali mbalimbali, min jimaatiha, kuwa naye pamoja, ka anta alqisu fa'adha wala yastati adh-dhawaji ithabitiha, lakini akiwa amerudi katika safari, labda amerudi katika maeneo, labda amerudi katika sehemu ya kuja, labda basi unakuwa huwezi kutamani tena kile kitendo. Ina maana wewe mtu kwa kufanya uchawi kwamba akiwa mbali mumeo basi huwezi kutamani tendo la ndoa, lakini akiwa karibu basi wewe unakuwa huwezi kutamani lile tendo kabisa. Wa fi baadhi alhalati indama ya'tibu ar-rajulu zawjiha, na kuna hali ambayo inakuwa inamjia yule mwanamke, yani kuna hali fulani mmekaa labda katika kitanda, labda ukimkamata basi kuna hali ya mwili kujaa joto sana, kuhisi baridi au kuhisi kutaka kupiga makelele, anahisi yeye labda anaona kama anataka kupiga ngumi, yani kuna vitu vinatokea katika hali mbalimbali. Takhbara bi anna dhalika yuhaddatha minha, na wakati mwingine mwanamke anaweza akakwambia sasa kwamba mbona mimi nikifika eneo hili na kuwa kama si binadamu wa kawaida, kama najiona ninapandisha pandisha, kama najiona labda nimechanganyikiwa, kama najiona labda kama siko sawa, sababu ile ni rabtu kwamba ule uchawi unakuwa una nyozi, kuna miozi, na huu uchawi wa rabtu tukumbuke kwamba una miozi 37, ya una miozi 37, una nguvu 37 ambazo nguvu hizi mwanadamu wa kawaida hawezi kuzihimili. Lazima ipatikane dua maalum na kuna visomo maalum vya kuweza kumuondosha mwanamke yule, na mtu analetewa bi harusi kabisa ndani kabisa, lakini matokeo yake mwanamume anaweza kuwa anaangalia TV tu wala habari hana, na akitaka kuweza kufanya kile kitendo basi yanatokea mambo mazito katika ile hali ambayo anayo. Wa fi baadhi man waqad a'dha ahad al-azwajina zawjatihi hafiyat al-mahdara, basi katika wale mmoja atawea atapata udhuru. Udhuru ni kitu gani? Udhuru kwamba mwanamke hafla unaingia naye katika jimai, hafla anapata period, au hafla unamuona kwamba anatoka damu, hafla sehemu ya siri inatoka vidonda. Yani ile isipite tu ile jambo kwa sababu ya ule uchawi na ale majini na ule mtihani ambao unao. Lakini tunakwenda katika rabtu nyingine inaitwa talbidu. Hii ni rabtu talbidu, hiya yuathara aljinni sari. Hii rabtu talbidu ni rabtu ambayo mara nyingi ina athari ya jini wa kutumwa, na hii ndio inaumiza sana watu kwa sababu rabtu sari inakwenda katika jini wa kutumwa.
Rabtu talbidi hiya yuathara aljinni sari ala markadhati shahawa.
Hii ni rabtu ambayo kwamba yule mtu ambaye kamtuma yule jini anakuwa anaondosha shahawa, anaondosha yale mapenzi baina ya mke na mume. Wal ihsasu inda zawjatihi, Na kumtia matatizo yule mkewe. Ina maana kuna matatizo ambayo mtu anaweza kayapata hafla katika ndoa yake. Matatizo ya ugomvi, matatizo ya kizazi, matatizo ya kwamba kila wakati kunakuwa kuna msuguano, matatizo ya kifamilia, matatizo ya ndani katika mitihani mbalimbali. Kwa jini yule anaweza akaleta ile rabtu katika ile ndoa. Fa idha ma jamaaha zawjiha, na akikaa karibu na mkewe, lam tashkhuru bisha'awatin wala baldatin, hataweza kusikia matamanio. Ina maana kuna hii rabtu kwamba hata ukikaa wewe labda na mkeo, basi matamanio unakuwa uyawezi kuyasikia katika hali mbalimbali. Lianna aljinni, kwa sababu yule jini tumfidugha shuuri ballata jimaa, yeye ndo anatoa sasa ballata jimaa, ile hali ya wale kuweza kupata matamanio katika ile ndoa yao. Ina maana vile vile mtu anapoona kwamba da, mbona katika baina yangu mimi na akhi wangu mke wangu kuna tatizo limetokea, mbona naona kama kuna kitu kimepungua, basi lazima pale ajue jinsi gani ya kuweza kuangalia. Anaweza kaangalia hospitali akiona kwamba wako sawa, lakini basi lazima aangalie katika hali hii nyingine ya dua maalum au ya kufanya ruqya au ya kujiombea katika visomo maalum za kuweza kuinusuru. Hapa tupo katika kuinusuru ndoa yako, wewe ambaye unateseka katika mitihani mbalimbali, wewe ambaye umeolewa, wewe ambaye bado mbichi katika ndoa, wewe ambaye umeachwa labda kwa sababu ya hii rabtu inasababisha hata kuachwa, atakuja kuona katika hali mbalimbali. Fala tadbiru zawjati ash-shu'uri, kama nilivyosema kwamba mume na kumshirikia mume, li'annahu amamatun kalhadra wan-naim, zaidi kwamba atakuwa anapata usingizi wa ajabu. Yani mtu amekaa katika kitanda basi analala sana, kulala kwelikweli, usingizi si mdogo. Akigusa kitanda saa 2 basi usingizi unakuwa mkubwa tena mkubwa mno, katika hali ambayo inamjia. Wala tubaddalahu sha'watan fa in lahu shu'uri badatan, wala hawezi kujiwa na matamanio sababu yeye anataka anamtengenezea mumewe mambo mazuri, lakini sasa anajiforce tu, lakini kuna kitu kinamsababisha kwamba asifikie yale malengo, asione chochote, yani kama anakuwa mvivu katika ile hali ya aina mbalimbali. Warabtu, na rabtu hii yakunu rajulu sa'iatan ma dama ba'idan an zawjatihi. Na hii sasa ya mwanamme kwamba mwanamme yeye anakuwa anapenda kujitenga na mkewe, yani mwanamme sasa anakuwa anapenda kujitenga na mkewe. Kuna watu wanakimbiwa na wake zao na waume zao miezi 6, wanakimbiwa mwaka mmoja, wametoroka, wamewachia watoto. Akiwapigia simu wanasema tutarudi, si kumbe hawarudi, wameondoka bila ya kuaga, wameondoka na mabegi. Sasa wakati mwingine si kama anaondoka kwa kupenda, isipokuwa rabtu hii, huu uchawi ambao unaozungumza unaweza kusababisha mtu mume akaweza kuondoka akapotea kabisa katika ule mji, akaenda mji mwingine, akatoka London akaenda Southampton, akatoka Southampton akaenda nani Manchester City, akatoka Manchester City akaenda Manchester United, akaenda Arsenal, nchi zote akamaliza. Maneno ya vijana, akamaliza timu zote, akamaliza miji yote akamaliza, kwa sababu ya mtihani kama huu ambao anao. Lakini warubama tansabba dhakarahu, na wakati mwingine hata mwanamme anaweza kuwa maumbile yake yakapungua katika hali mbalimbali, ila tihadhati tahawil, katika hali ya kuweza kuyarudisha sha'watan min alfanuri, akaweza kujitibu labda katika maeneo mbalimbali, labda kwa hospitali akajitibu, lakini akakuta kwamba bado mitihani ipo. Basi mtu kama huyu kuna dua anahitaji afanyiwe dua maalum, na hii ni dua ambayo mtu anaweza akasomewa ikatoka ile rabtu, hata kama uko mbali, labda uko katika nchi mbalimbali duniani, lakini ikisoma hii rabtu basi wallahi alazim inaweza kufunguka, kwa sababu ni uchawi wa kufunga, unatumia miodhi 32 ili kufunguka. Basi anaweza kusomewa Al-Fatiha hivi aksaru suratul Fatiha alhamdulillah hizi mara 500, akasomewa Ayatul Kursi mara 27, Al-Muawidhataini, lakini akasomewa thalathati ayyam, katika siku 7, wa sab'atu fayuskar almarbutu biidhnillah, lakini katika ile siku ya 7 vikasoma visomo maalum ambao visomo vile vitafanyika ndani ya siku 7. Na kisomo cha mwanzo kitakuwa katika visomo atakaofanyiwa ni ibtalu sihri, kisomo cha kubatilisha uchawi. Kisomo cha pili atafanyiwa unaitwa Tibil Badil. Tibil Badil ni kitabu, lakini kuna dua maalum imeandikwa mle atafanyiwa. Lakini kuna kisomo kile Khazinatul Asrari atafanyiwa, kuna Hazinatul Kubra atafanyiwa, na Musayibul Asqam wal Amradhil Awham. Hichi ni kisomo ambacho kinaweza kufungua yani ile ndoa ikarudi katika hali ya kawaida, ikiwa ndoa ile imesulubiwa na ile rabtu ya uchawi au rabtu ya jini au rabtu ya vitu vilivyofukiwa katika ardhi kama nilivyovieleza kabisa.
Lakini vile vile kuna dua ambayo watu wale wanandoa wapendelee sana kuisoma hii, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Hii basi wapendelee sana kuisoma hata wakiwa katika ndani, yani unajilinda na Allah, yani umekaa wewe basi pale katika kitanda jipendelea sana, au Allahumma jannibna shaytana wa jannib shaytani ma razaqtana, pendelea sana kuisoma, au zile Allahumma rabban nas nadhhibil ba's ishfi anta shafi. Lakini zaidi kwamba ukisoma ukizidisha faqa sa'ir, ile dua saba ambazo nimekutajia kwa siku saba kwa majina ya hizi zinafanywa, jina la mume linachukuliwa na jina la mke linachukuliwa, yanawekwa pale, yanafanyiwa kisomo ndani ya siku saba. Na siku saba ile basi wallahi alazim barra Allahu lahu shifaa, Mwenyezi Mungu atawapa shifaa juu ya rabtu hii, juu ya maradhi haya ya kifungo. Lakini vile vile ayatu katika suratu Yunus kuna ile aya qala Musa ma jitukum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuqu Allaha bikalimati walau kariha almujrimun. Unaweza ikasoma aya ile mara 527, ni aya ya kubadilisha ile siri ambayo ipo. Lakini falamma alqaw qala Musa ma jitukum bihi sihri, pale Musa alipokuwa anabishana na wale wachawi waliokuja mbele ya Nabii Musa pale kwa katika ule ufalme wa Firauni, basi walibishana pale Nabii Musa na wale wachawi, lakini Musa akamwambia mimi nina uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi mna uwezo wa majini na wachawi. Wa auhaina ila Musa an alqi aswaka, basi Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, hebu pia eka bakora yako chini, fa idha hiya talfaqu ma yafikun, vitawameza vile ambavyo wamevitengeneza. Wale wachawi Firauni walikuja na vibakora vyao vikageuka pale nyoka. Baada kugeuka nyoka pale, basi Nabii Musa akahofu. Haiwezekani kwamba mimi sina chochote, nategemea kifimbo tu, na fimbo ile sijui fimbo ile leo itafanya kazi. Kuna wachawi karibu 70,000 pale. Nabii Mwenyezi Mungu akamwambia wa ulqiya sa'rata sajidin, hebu tupa tupa, fawaqala haqq wa batal ma kanu, tupa hiyo bakora. Akatupa chini, basi ile bakora ikageuka joka kubwa ikameza vitu vyote. Kwa hiyo Allah ana nguvu zaidi ya kuumeza uchawi aina yote kama uchawi huu ambao nimeweza kuelezea. Lakini tarikatu sabia, kuna njia nyingine ya saba, tahadhara sab'atin waraqati sidri al-a'dhari. Unaweza kuchukua sidri al-a'dhari ni mikunazi, ile mikunazi majani saba. Katika dua hii ya rabtu majani saba ya mkunazi. Watudappa alwaraqa tudaqan janiba baina hajaraini, ukachukua baina ya mawe mawili ukaweka katikati yale mikunazi saba ukaivunja. Thumma yawadda alwaraqa ba'da daqin fi ina'i bima'i, ukachukua katika chupa ya maji baada ya kuyavunja ukakamua vizuri, akapatikana yale maji maalum nadhiku. Thumma yaqra ayatul kursiyu, alafu akasomea ayatul kursiyu wa suratul ikhlasi wal muawwidhatayn wa sab'ati almarra wa yuqallab alma'a fi isna'i alqira'ati ma taqarraba alhamm alma'i. Basi yale maji akawekwa pale akasomewa dua maalum ili kumfungua yule mtu ambaye kafanyiwa ile rabtu. Maana ukinywa yale maji kama mwanamume, basi mimi nasema ni dawa tosha nguvu za kiume. Sababu kama una uchawi ulikufunga ili usifanye jimai na mkeo unafunguka. Na mwanamke kama una jini ulitupiwa uchawi na mitihani mbalimbali, basi natoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Yajma almarbutu ayyam arabit, yule aliyefungwa uchawi huu na yule aliyefunga, basi wapate ndani ya siku saba. Hata utajiuliza, mimi niko huku Ulaya, niko Marekani, niko nchi mbalimbali, je, vipi naweza kupatikana Tanzania kwa siku saba? Ndiyo jina lako tulilafaa kufanywa hii dua, wewe na mkeo, sababu ndo mnahusika na hii mada na ndo mnapata matatizo katika tendo la jimai, ndo mnapata matatizo katika ndoa. Kwa hiyo wewe na mkeo mtatuma jina lenu kuweza kufanyiwa hii dua maalum. Fi rizqin min tariqi al-ashi, kuna riziki ambazo zinaweza kuwa hazipatikani, yani mtu akikufunga ili hata mume na mke, basi kuna watu walikuwa matajiri wale baada ya kuoa watu wakawa maskini. Mtu atajiuliza, huu ndo mtihani wa Allah au kuna mambo mengine? Isipokuwa rabtu inasababisha kukushusha katika maisha. Kuna mtu akaoa akapata baraka, akaoa alikuwa fukara, lakini Mwenyezi Mungu akamnufaisha akapata utajiri. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waliyastafifi alladhina la tajiduna nikaha hata yughni Allahu min fadli, wajizuie wanaume ambao hawajaoa wajizuie kwenye matamanio mpaka Mungu awaneemeshe. Sasa kuneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaweza ukaneemeshwa katika kuoa au ukaoa lakini ukapata mitihani, ikawa sio mitihani ya Allah isipokuwa mitihani ya wanadamu. Kama hivyo kakuchezea kwa huna raha ya ndoa, huna raha ya maisha, huna raha tendo la ndoa, kila siku ugomvi katika hali mbalimbali, katika hali ambazo zinazokujia katika kuomba mbalimbali. Lakini vile vile kuna aya nyingine zinaweza waqad dara'na li jahannama kathiran min aljinni Wal insi lahum qulubun la yafqahuna fiha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Hiyo ni Suratul A'raf. Inaweza ikasomwa pale katika kile somo, maji yale yakasomewa mara 100. Lakini kuna aya nyingine inaweza kusomwa katika yale maji. Aya gani? Katika Suratul Isra. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinni ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Suratul Isra unaweza ukaisoma yote. Hii inakupa mfano, ni aya katika Suratul Isra. Lakini vile vile katika Suratul Kahfi, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis kana min al-jinni fafasaka an amri rabbih afattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min dunihi wa hum lakum aduwwi bi'sa adh-dhalimina badala. Suratul Kahfi inaweza ikasoma pale mara 227. Lakini kuna sura nyingine, waqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu, wa ushra li Sulaiman wa junuduhum min al-jinni wal insi wat-tayr fahum yudaun. Suratul Naml hiyo inafahamika sana, unaweza ukaisoma yote Suratul Naml. Lakini Suratul Naml hiyo hiyo, qala ifritun min al-jinni ana atika bihi qabla an taquma fi min maqamika wa inni alayya laqawiyyun amin. Ukasoma yote vile vile. Hizi ni sura ambazo nakupa kwa mfano tu, ambazo unaweza ukazisoma katika hii rabtu ya kumfungua mke na mume katika kizazi na mitihani ya tendo la ndoa. Lakini vile vile katika Suratu Sabai kuna aya ambayo inapatikana katika aya ya 41. Mwenyezi Mungu anasema, qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinni aktharahum bihi mu'minun. Hii aya wallahi alazim, wanatakiwa hawa wasomewe hali ya kuwa wamekaa pale, isomwe ile aya walau mara 500 irudiwe. Ni kisomo kirefu, lakini utakisoma kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuinusuru ile ndoa. Kwa hiyo inshallah tunasema kwamba Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wenye matatizo haya ya kufungwa katika tendo la ndoa, kufungwa jimai na uchawi, kufungwa mahaba katika ndoa zao, basi tutafute WhatsApp katika njia mbalimbali. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufungulie, na usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata mambo haya makubwa, na vile vile katika namba zetu zinazopita hapo katufuata katika njia ya WhatsApp ili tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.